Mtazamaji wa Bona TV, tuko nyumbani kwenye msiba ambapo tumesikia taarifa kwamba inasemekana ama inatuhumiwa, ambapo bado haijawekwa wazi ama kupata taarifa za kina kuhusiana na kifo cha mtoto ambaye amenyongwa, na niko na mama mzazi. Habari yako?
Salama.
Pole na msiba.
Asante.
Labda kwa ufupi ungetuelezea situation nzima tokea kwa mara ya kwanza mpaka imekuja kugundua kifo cha mtoto.
Mimi nilipokea simu kutoka kwa dada nikiwa natokea kazini, nikiwa mitaa katikati ya Maji Chumvi Korogwe nije huku. Kwa hiyo ilikuwa kama saa 11:30 hivi ndio nilipokea simu. Analia, ananiambia dada, mtoto katoka shule, kabadilisha nguo, hajala, ameenda kulala, lakini namwamsha naona haamki, miguu ya baridi. Kwa hiyo nikamwambia au amepigwa feni muda mrefu, labda alikuwa hajajifunika. Anasema, nikamwambia hebu mshike kwenye moyo unadunda? Akaniambia hamna. Nikamwambia weka mkono puani na mdomoni uone kama hewa inatoka. Akaweka, akaniambia hamna. Nikamwambia hebu mtingishe kwa nguvu, labda kapitiwa tu na usingizi, lakini sisi tukiwa njiani tunakuja. Akaniambia hamna. Hebu chukua maji kwenye na mkono alafu fanya kama unampaka ili akisikia ule ubaridi labda atastuka. Dakika tatu akanipigia akaniambia dada hamna, haamki. Nikamwambia sasa hebu mtingishe. Tingisha, ananiambia sasa wakati huo sisi tulikuwa tushakaribia kufika. Kwa tulipofika, lakini ikiwa njiani nimpigie babake kumpa taarifa nimepokea simu. Kwa hiyo akasema anakuja mara moja, maana yuko Mloganzila ni bingwa wa upasuaji. Kwa hiyo naye akaja ili nikajua kama yeye atawahi au mimi nitawahi tuweze kumuokoa. Kwa hiyo nafika, ingia ndani nikiwa na mtumishi mwenzangu ofisini. Tukaenda kuta mtoto uso, yani kama umevimba hivi, macho, mdomo mweusi, alafu huku kama amekuwa mweupe zaidi, kichwa cha baridi na huku chini kote ana joto, yani tofauti na dada alivyosema miguu ya baridi. Kwa hivyo Mwangavi nikajaribu kumtingisha, stua stua moyo labda atastuka sababu huku anaonekana ana joto lake. Kashindikana. Kwa hiyo tunambesa wakati tunamtoa pale kitandani, kaona kama alikuwa na alama hapa kwenye jicho kama amevilia kitu damu, na asubuhi hakuwa hivyo. Kwa hiyo nilipombeba tunaenda naye hospitali ndo nikaendelea kumkagua. Kwa hiyo nikagundua huku ana alama shingoni nazo kama imevilia vilia damu, lakini sasa ni alama ya nini hapo ndo siwezi kujua. Na mpaka tunafika hospitali, nashukuru babake aliwahi, wale wakamsaidia toa taarifa, wakatusaidia kitengo cha Mloganzila dharura, tunawashukuru. Walimpokea kwa haraka, wakaingia pale kumhudumia, eka vifaa, cardiac monitor na nini kuangalia, tukaona hamna kinachosoma, alikuwa ashafariki. Kwa hiyo baada ya hapo sisi sasa ikabidi turudi polisi kuripoti. Tulipofika pale tukaja na polisi hapa ndo wakamchukua dada. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafikiri uchunguzi unaendelea. Mahojiano yalifanyika awamu ya kwanza. Tunasubiri uchunguzi unaendelea, wanafanya upasuaji ambao ni leo nafikiri ndo zoezi linaloendelea Mloganzila.
Labda huyu dada ana muda gani nyumbani tokea mmekuwa naye?
Alikuja siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Jumatatu ndio limetokea tukio, ni siku ya tatu.
Alitokea mkoa gani?
Ametoka Tanga Handeni.
Nani ambaye alikuunganisheni mpaka dada mkampata?
Aliyeniunganisha ni kuna driver taxi ambaye tuko naye ofisini pale. Huwa yeye mara nyingi anatumika na watu wa pale. Natoka tumehamia pale ni mtu ambaye natumiaga taxi mbili tu. Ya kwake au ya mtu mwingine. Kwa hiyo anayekuwepo kwa karibu. Kwa hiyo nimekuwa tukifanya naye kwa muda mrefu kunileta nyumbani. Sasa chanzo cha kupata dada, siku nakumbuka ameleta wiki ile iliyopita. Tumefika hapa, mimi nilikuwa sina dada. Ndio alienda kwao mwezi wa 4. Kwa hiyo alipofika hapa ananishusha, nasema nifungue geti, nakuta kufuli yani kama limeteguliwa hivi, geti liko wazi. Kuingia nikakuta geti wazi, ngaenda nikakuta tena na mlango uko wazi. Sasa yeye anashtuka, akaambia dokta kuna nini? Nikamwambia nashangaa geti hili nani kufuli Limelegea, hata ukifungua ufunguo unapitiliza tu, yani kama limevunjika. Alafu na mlango uko wazi. Nikamwambia, kwani wewe huna dada? Nikamwambia dada alikuwepo lakini sasa hivi sina. Ah, ni hatari kwa namna hii. Basi ngoja niongee na kaka yangu. Aliniambia nakumbuka ni kakake au mdogo wake, yani ni kaka. Ana mtoto wake ambaye yupo tu pale nyumbani ana shughuli za hapa na pale, anaweza akaja huku kwa sababu nishakuleta mara nyingi na kujua. Anaweza akakaa hapa naye akaokota okota, lakini na wewe ukasogeza siku. Kwa kama uje niongee nao akikubali nitakuja. Kwa hiyo ilikuwa kesho yake huyo dada alinipigia akaniambia yuko tayari kuja hata leo. Ilikuwa katikati ya wiki. Nikamwambia hapana, mimi napenda huwa niwapokee na nikae nao mwenyewe. Kwa hiyo vizuri aje Jumamosi, Jumamosi Jumapili inakuwa nipo. Asije katikati ya wiki hiyo Jumanne Jumatano. Basi nikamtumia nauli, Jumamosi dada ndo akaja. Kwa hiyo amekaa Jumamosi, nimekaa naye na wala sikukaa naye sana sababu nilikuwa na shughuli pia nyingine nafanya. Kwa alikuwa mwenyewe, Jumapili yenyewe alibaki mwenyewe kwa sababu baba alikuwepo mchana akatoka na mtoto wake. Jumatatu ndo tunaona tukio. Kwa hata kusema kuna msuguano kati ya mimi yeye au kumjua mtoto kamfanyaje hapo katikati ni muda mfupi sana.
Mtoto ambaye amefariki na umri wa miaka mingapi?
Miaka 8.
Na dada naye wa kazi na miaka mingapi?
Yaani si kwa sababu sijakaa naye, yani siwezi kukadiria, yani si kwenye miaka 10 na hivi.
Na labda
10 na 20 hapo.
na ni mtoto wako wangapi ambaye amefariki?
Ni na watoto wawili, mtoto wa pili.
Labda taratibu za maziko, kuzika ni lini na wapi?
Tazika kesho siku ya Alhamisi makaburi ya Kinondoni. Na nategemea mwili utafika nyumbani hapa saa 4 saa 5. Kwa hiyo saa 6 kuja saa 6 tutakuwa na ibada nyumbani ndogo. Tutaenda kanisani hapo Saranga KKT. Baada ya hapo tutaelekea makaburi ya Kinondoni saa 8 saa 9 mzika.
Pole sana na msiba.
Asanteni sana.